Ni mara kadhaa tangu tukiwa wadogo sana tumekuwa tukiambiwa kwamba unajua nabii kukubalika nyumbani ni kazi isiyokuwa ndogo. Mpaka leo tumekuwa watu wazima, amini ya kwamba tunajionea jinsi gani ambavyo watu wanafanya mambo makubwa, lakini kama credit hazirudi hivi kutokana na mambo ambayo wamekuwa wakiyafanya. Nazungumza ama namzungumzia Platnumz Diamond kutokea hapa hapa nchini Tanzania. Bwana, huyu jamaa amefanya mambo mengi makubwa sana, lakini inawezekana kongole ama credit zake zimekuwa hazirudi kulingana na mambo ambayo ameyafanya. Mara kadhaa pia ulikuwa ukisikia kwamba ilitokea mpaka kuna wabunge walishauri kwamba kama inawezekana basi tuwe na sanamu la Platnumz hapa nchini Tanzania, haijalishi ni wapi, lakini sio lazima iwe Dar es Salaam au vipi, popote ambapo inawezekana likawekwa basi ni muhimu, kwa sababu mchango wa huyu jamani mkubwa sana. Zilipigwa kelele lakini hakuna ambacho kimejitokeza. Naweza nikasema huu ni waraka kutokea katika kiwanda cha Bongo Movie, licha ya kwamba ameuandika mtu mmoja ambaye anajulikana kama Kulwa Kikumba alimaarufu kama Dude. Wale wataalamu wa kuitazama Bongo Dar es Salaam basi mtakuwa mnaelewa nikizungumza Dude na muongelea jamaa wa aina gani. Ni jamaa ambaye amejipatia umaarufu mkubwa sana kwa kucheza sinema ama maigizo ya aina fulani ya utapeli. So leo ameamua kuweka wazi ukubwa na mchango wa Diamond Platnumz kupitia kiwanda cha Bongo Movie. Ungana na mimi na uweze kunisikiliza vizuri nini nitakiongea hapa, ili mradi uweze kujifunza ama ni maandishi gani nitakusomea uweze kujifunza kitu kutoka kwa Nasibu Abdul ama kama ambavyo amekuwa akijulikana kama Nasib Salum Idi Nyange au vipi bwana? Mr. Kikumba ama Dude ameandika maelezo ama caption ama waraka, anaweza nikauita hivyo, kama ifuatavyo. Ameandika hivi: nimekuwa nikimfuatilia kwa ukaribu sana kijana huyu mdogo mwenye mafanikio kede kede, licha ya changamoto anazopitia kwenye maisha yake ambazo nyingi zinasababishwa na ujana au watu wanaomzunguka, lakini ni mfano wa kuigwa. Tunao vijana wengi waliowahi kufanya makubwa kwenye nchi hii kama Mr. Nice, Mwisho Mwampamba, Richard Benzino, bwana Idrisa Sultan na wengine wengi. Diamond ni mchapakazi asiyeridhishwa na anachokipata, iwe pesa, heshima au jina. Nimekuwa nikimfuatilia sana interview zake, zinavutia na zinahamasisha upendo na kujituma, zinajenga kujiamini na kujituma bila kukata tamaa. Hakuna mafanikio yanayokuja kwa njia ya mkato. Si lazima watu wote wakupende au wakubali unachofanya. Muhimu ni kusimamia kile unachoamini kama vijana wengi hasa muhimu ni kusimamia kile unachoamini kama vijana wengi hasa wenye vipaji kwenye fani yoyote ile, kama watakisimamia na kukiheshimu wanachofanya, maisha yatakubali tu. Lakini vijana wengi wamekuwa walalamikaji na wepesi wa kukata tamaa, hasa vizingiti vidogo vikitokea mbele yao. Ni vema kupata mtu wa mfano kwenye maisha kama Diamond kwenye mafanikio upande wa vipaji kwa ajili ya hamasa ya watu wengine. Kongole nyingi kwako Diamond Platnumz. E bwana, sijui kama utakuwa umenielewa vizuri na utakuwa umemuelewa vizuri hapa Kulwa Kikumba alimaarufu kama Dude kutokea Bongo Movie au vipi bwana? Naamini utakuwa kuna kitu umejifunza kupitia hii caption ambayo nimekusomea ama waraka kutokea kwa Dude akiwakilisha Bongo Movies wote, lakini pia naamini Platnumz Diamond atakuwa amejisikia vizuri sana kupitia huu waraka ambao Dude ameamua kutuma kwenye kiwanda hiki cha Bongo Movie au vipi? Na naamini inatia nguvu sana. Hata ungekuwa wewe unajisikiaje kupata waraka kama huu, kwa sababu kumekuwa na kimya kidogo hapa katikati kutokea kwa wasanii wenzake, lakini pia kwa hata kwa Bongo Movie ambao wamekuwa karibu na yeye. Nimeona ni Dude ambaye leo amejitokeza na kuandika hivi. E bwana, tunatamani pia wengi kuona Platnumz akipewa heshima yake ama akipewa kitu ambacho ana deserve, kwa sababu ni kweli jamaa amefanya makubwa mengi sana. Walikuwepo kina Mr Nice, wakaja wakaondoka na walipata mafanikio kwa muda mfupi na ni kama walirizika hivi, kichwa kilivimba, so baadaye wakapotea. Walitumia vibaya majina na vitu kama hivyo, lakini Diamond Platnumz sasa hivi tunazungumza miaka 10 na ushenzi, jamaa yuko kwenye peak na bado hajalewa sifa, na ndio maana Dude amesema kama utapata bahati ya kufuatilia interview zake Diamond Platnumz, basi kuna kitu utajifunza na utagundua kwamba jamaa hajalewa sifa. Nimeona pia Diamond Platnumz ameposti picha ambayo ameongea kwamba anashukuru sana mafansi wake ambao wamekuwa naye pamoja mwaka 2020 na anaomba muendelee kushirikiana mwaka 2021 vizuri sana, au vipi bana? Amewashukuru sana sana na ameandika kwamba hatowaangusha mwaka 2021, ataendelea kuwapa burudani kede kede na mtaenjoy. Naamini kuna makubwa mengi ambayo Diamond Platnumz ana dreams za kuyafanya, kwa hiyo tuendelee kumsupport huyu jamaa, aendelee kupeperusha vizuri kabisa bendera ya Tanzania. Tusije kumkumbuka ama kuongea sana siku ambapo jamaa atakuwa ametoweka hapa nchini, au vipi bana? So jukumu la kuhakikisha tunakuwa na sanamu la Platnumz sijui ni la nani hapa Tanzania, lakini kiukweli nafikiri watu wengi wanatamani kuona hivyo. Na Dude ametukumbusha pia, ama Kurwa Kikumba kwamba siku zote si lazima upendwe na kila mtu bwana. Unaweza ukapendwa hata na watu wawili inatosha, lakini mambo ambayo ameyafanya huyu jamaa yanaonekana ni mengi makubwa, ukiachana na machache ambayo yamekuwa ni mabaya, watu wanamsimanga. Amefight sana. Mimi naitwa Simba, naitwa Samba. Hii ni Gospel Unlock.